Karibu sana katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu iitwayo Nafsi. Na katika sehemu ya 12 tulishia pale ambapo Biklis akiwa na Kisna alikuwa ameweza kufika kwenye nyumba ile ambayo baba yake na Kisna alitaka kumhamishia Kisna hapo awali, na alifanikiwa kuona mwili wa Biklis. Lakini Biklis kabla hajaingia alikuwa akimtazama Kisna na akiwa anaweza kumuongelesha. Lakini wakati huo pia Rama alikuwa akishangaa na kuuliza, unazungumza na nani? Kisna alitabasamu kisha akasema, nazungumza na nafsi ya Biklis. Nafsi? Aliuliza Rama kwa wasiwasi. Nini kiliendelea? Ungana nami katika sehemu ya 13 ni kujuze nini kilichoendelea. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Sarma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Karibu katika hii sehemu ya 13. Ndio, naweza kuiona kupitia hii cheni, alizungumza Kisna na kuishika cheni ile ambayo baada tu ya kuishika ilikatikia mikononi mwake. Hai, imekatika, ila hata bila hii cheni naweza nikamuona. Wakati huo nao alionekana yule mganga akitabasamu baada ya kidani chake cha mkononi kuonyesha alama nyekundu. Nimeshamaliza kazi yangu, imebaki tu kumpeleka ili nikapate malipo yangu. Alicheka na kupotea maeneo yale. Huko nako ndani Kisna alimshika mkono Biklis na kumpeleka mpaka mara ulipokuwa mwili wake. Haya, ingia ndani. Ila Biklis alitabasamu na kumpiga busu. Usijali, nimeshakuelewa unachotaka kuniambia, alizungumza Biklis na kuonyesha tabasamu mzito. Wakati huo nao kilionekana kikosi cha maskari kikishuka katika nyumba ile aliyokuwepo Kisna ndani yake. Biklis alitazama mwili wake na kumtazama Kisna na ghafla alianza tena kupiga kelele. Nini? Aliuliza Kisna. Naanza kuungua tena, alisema Biklis, na ghafla alianza kuyeyuka mbele ya Kisna. Kisna, miguu yangu, alisema Biklis ambaye alianza kuona miguu yake ikianza kutoweka. Kuna nini tena? Aliuliza Rama na kujikuta akimwachia zawadi. Biklis, aliita Kisna ambaye alishindwa kujua atamsaidiaje Biklis, na mwishowe alipotea kabisa machoni pake. Na hapo hapo waliingia maskari na kumkamata huku akiutizama mwili wa Biklis na kupiga simu. Tumempata binti wa rais. Nini kimetokea juu yake? Mbona amepotea? Alizungumza Kisna na alishikwa yeye pamoja na Rama na kutolewa eneo lile. Huku nako alionekana Biklis akiwa nje ya kile kijumba alichokuwa hapo Jack. Jack? Aliita Biklis baada ya kuona. We mbwa wewe. Kumbe ndo wewe mdudu mtu unayeingilia mapenzi yangu? Alizungumza Jacqueline na kumpiga kibao. Nitakachokufanya leo lazima dunia nzima inishangae, alizungumza Jack na kumfuata Biklis huku akitaka kumpiga, lakini alishangaa baada ya mkono wake kupitiliza. Kwa nini siwezi kumshika huyu? Aliuliza Jacqueline. Mpaka ukamilishe malipo yangu, kisha nitakupa dawa za kumfanya chochote kile unachotaka kumfanya, alizungumza mganga yule. Sawa, unahitaji nini? Aliuliza Jacqueline. Hapo tumboni kwako umebeba mtoto wa Kisna, na muhitaji huyo mtoto pamoja na kizazi chako. Nini? Nina mimba? Aliuliza Jacqueline, na ghafla alihisi mzunguko ndani ya tumbo lake. Ah, kweli nina mimba. Kwa hiyo nina mtoto wa Kisna. Sasa hata nitakapokuua sina tena shida ya kufikiria kurudi kwa Kisna, alizungumza Jacqueline na kucheka. Fanya machaguzi mawili kati ya haya: niachie nafsi ili nitoe mimba pamoja na kizazi chako, au niitoe ili nikuachie nafsi, alizungumza mganga na kumtazama Jacqueline ambaye alionekana akifikiria. Toa, toa kila kitu, ila nataka huyu mwanamke ndani ya mikono yangu, alizungumza Jacqueline, na mganga yule alitabasamu na kusema, nilijua tutachagua hilo, alizungumza mganga yule, kisha akachukua pembe na kumpulizia tumboni mwake. Jacqueline alipiga kelele na kudondoka chini. Baada ya hapo alizimia. Leta kiwembe, alizungumza mganga yule na kusema, huyu mwanamke ni wa ajabu sana. Hata mimba alionayo si ya Kisna, bali ya mwanaume mwingine kabisa. Nimemwambia tu kwamba ni ya Kisna ili kumpima tu imani yake, ila matamanio yake yanaonekana ni makubwa sana kuliko anavyoonekana, alizungumza mganga yule na kuanza kumchanja tumbo. Biklis alitizama kulia na kushoto na kutaka kuanza kukimbia, lakini alishangaa baada ya kujikuta akizuiliwa na kitu ambacho hakionekani. Kisna, aliita Biklis kwa sauti kwa Kisna alikuwa mikononi mwa askari, yeye pamoja na Rama waliokuwa katika vyumba viwili tofauti. Tunahitaji maelezo kutoka kwako. Kwa nini mwili wa Biklis ulikutwa katika nyumba yako ili hali mwanzo ulikuwa ukikana? Nimesema sijui chochote jamani, Kwa nini mnafanya mambo kwa magumu? Na nahitaji kutoka hapa ili kwenda kuitafuta nafsi ya Beatrice, alizungumza Kisna. Huyu amechizika eh? Alizungumza askari mmoja. Huyo mwanamke ambaye unasema ulimkuta pale yuko wapi? Mimi sijui chochote kile, maana nilimwacha mikononi mwa kijakazi wangu na nikawa nazungumza na nafsi ya Beatrice. Tafadhali naomba mniachie nikalete nafsi ya Beatrice, alizungumza Kisna. Nimesema mimi yule mwanamke alinipotea. Anaitwa Zawadi. Mwiteni huyo. Ndo najua wapi alipomchukulia mtoto wa rais, alizungumza Rama. Hapo hapo mlango ulifunguliwa na aliingia askari mmoja wa kike, na baada ya kufika mbele alipewa heshima na Rama aliinuka. Naitwa Mwanaidi, mimi ndio kiongozi mkuu katika hii kesi ya kufuatilia kupotea kwa mtoto wa rais. Haya, waambie maskari wenzako, wapi ulimtolea mtoto wa rais? Alizungumza Rama. Aliletwa na msichana mmoja na baada ya kuniona alinikimbia na kumwacha hapo, alizungumza Mwanaidi kama alivyojitambulisha. Haya, tuacheni huru, alizungumza Rama na kuinuka kwenye kiti. Hapana, mpaka pale utakapotoa shahidi ya kwamba hamkumtuma mwanamke yule amlete yule mtoto wa rais ndani ya ile nyumba, alizungumza Mwanaidi. Ndio maana hujui hata kupika, alizungumza Rama na kumtizama Mwanaidi ambaye alimtizama kwa macho makali. Siku zote wanawake wenye roho kama zako hawataki hata wanaume wa kuwaoa. Na waza hata kama ulishawahi kutongozwa wewe. Wewe, alizungumza Mwanaidi na kumtizama kwa macho makali. Na ndio maana mwanaume wa design yako hajawahi kumtongoza mwanamke, alijibu Mwanaidi na kuondoka zake. Huyu mwanamke ananijibu mimi? Aliuliza Rama na kusimama kwenye kiti huku maaskari wawili wakibaki kutizamana. Amebadilika eh? Aliuliza askari mmoja. Atachaje kubadilika wakati anajifanya hanitambui hata mimi mpenzi wake? Ni mpenzi wako? Waliuliza maskari wale wawili. Ndio. Alafu anajifanya hanitambui hapa, alijibu Rama. Na mimi ndo nitaka kushangaa, maana huyu mwanamke ajibiwagi tayari mtu anakula mateke. Ya wapi? Aliuliza Rama. Maskari wale walishusha macho hadi sehemu ambayo kulimfanya Rama abane miguu yake, kisha akatabasamu. Huku nako alionekana Miss Jamari pamoja na Hamisi wakiwa katika hospitali huku akiutazama mwili wa Beatrice. Mbona hamki? Aliuliza Hamisi. Tumempima na tumegundua ya kuwa alipata ajali ambayo imemfanya awe kwenye koma kwa muda mwingi sana. Ila matibabu yanaendelea vizuri tu. Na tunaomba wiki moja tu, na baada ya hapo kama hakutakuwa na maendeleo yoyote itabidi tufanye vipimo vingine zaidi, alizungumza daktari. Siku tatu, alijibu rais. Naam, nimesema siku tatu tu, na kama hamjaweza kumfanya kafumba macho yake, hiyo hospitali itafungwa, alizungumza rais na kutoka nje. Nipeleke kwa hiyo Kisna, alizungumza rais, na Steven pamoja na dereva wake waliondoka eneo lile. Wakati hayo yakiendelea, alionekana dereva wa rais akimtizama kwa makini rais pamoja na Steven. Amewezaje kupatikana kabla sisi ya kumpata? Aliuliza Aisha na kutupa vitu chini. Nani kapatikana? Aliuliza John. Hamna, tulikuwa tunazungumzia mambo mengine hapa, alijibu Aisha. Ah, sio mtu, alijibu Aisha. Sawa, alijibu John na kuondoka zake. Nafikiri kuna kitu John anakijua na anakificha, alizungumza Salim na kumtazama John aliyekuwa akiondoka. Wapumbavu hawa, wanafikiri sina taarifa zao eh? Sasa nitawaonyesha. Lakini imekuwaje tena Beatrice akawa mtoto wa rais? Inabidi nimtafute Osama kwa siri siri ili niweze kumpata tena Beatrice. Nini? Amempata? Aliuliza mke wa rais. Ndiyo. Nataka auawe ndani ya masaa mawili au amekufa, alitoa amri hiyo mke wa rais. Ndani ya masaa mawili namtaka akiwa hai hapa, alizungumza John baada ya kumaliza kuzungumza na Osama. Huko nako alionekana Kisna anaachiliwa katika kituo cha polisi pamoja na Rama wakitazamana. Kuna watu ambao si wazuri kwa Beatrice, hivyo tunatakiwa tumpate ndani ya lisali moja, alizungumza Kisna na kumtizama Mwanaidi. Wakiwa ndani ya gari, Kisna, Mwanaidi pamoja na Rama walikuwa nje ya hospitali aliyokuwa amehifadhiwa Beatrice. Tunaingiaje sasa? Aliuliza Rama, na hapo aliweza kupitishwa mwanamke aliyekuwa mjamzito ndani ya machela na kuruhusiwa kuingia ndani. Kisna aligeuka na kumtazama Mwanaidi, na wakati huo nao pia Rama aligeuka na kumtizama. Lakini sina mimba, alizungumza Mwanaidi. Unayo, tufanye nimeshakupa sasa hivi hapa. Ila sina kama utaweza kuigiza hivyo, alizungumza Rama. Sawa, alijibu Mwanaidi na kumtizama Rama. Wakati huo nao alionekana Jacqueline akiwa anajitahidi kuamka kutoka pale baada ya kuziwa na damu nyingi zikiwa zimetapakaa katika ngozi aliyokuwa amelazwa. Mbele yake alimwona mganga yule akiwa na katakata kichanga ambaye hakuonekana kukomaa hata, bali akisilibwa na damu huku akigawiwa kijakazi wake na kuendelea kula.
Alitazama pembeni na alimuona Beatrice akiwa amezimia. Alitabasamu na kujitazama tumboni mwake. Sitajutia kwa kile nilichokifanya hata kidogo, bali atajutia huyo mwanamke, alizungumza Jacqueline na kucheka, lakini alizimia tena kutokana na maumivu aliyokuwa bado akiyasikia. Mganga yule alisikika akisema, binadamu ni kiumbe mbaya na hatari sana kushinda mnyama yeyote yule mkali duniani, alizungumza mganga yule na kumtizama Beatrice. Nataka kujua, je, nikimpa nguvu atamfanyia huyo mwanamke? Kwa maana nashindwa kuelewa kipi atakifanya juu ya huyo mwanamke kama ameweza kumfanyia hivi mwanae na kuweza kusababisha matatizo kwenye mwili wake. Wakati huo nao alionekana Kisna akiwa amevalia nguo za kidokta, huku Mwanaidi akiwa amelala ndani ya machela na tumbo lake likionekana kubwa, huku Rama akiwa amemshika mkono. Walipokaribia getini walisimamishwa na maaskari kwa ajili ya ukaguzi. Tunaomba kitambulisho chako kilichoonyesha kwamba ni daktari. Kisna alimtazama Mwanaidi na Mwanaidi alianza kupiga kelele za uchungu. Haya, nendeni ndani. We utabaki hapa, alizungumza askari mmoja na kumzuia Rama. Mwanaidi alimshika mkono Rama na kumng'ang'ania. We, niache, unaniumiza, alizungumza Rama. Kuna drama gani hapa inaendelea? Alizungumza askari mmoja aliyefika mara pale. Mwanaidi aliendelea kumvuta sikio huku akipiga kelele na kumfanya Rama naye apige kelele. Hebu nendeni ndani. Mnataka huyu mwanamke ajifungulie hapa? Aliuliza askari yule na kuwaruhusu. Huko nako alionekana rais akifika katika kituo cha polisi na alipewa taarifa ya kuondoka kwa Kisna. Alipiga simu yake na kuuliza, amefika huko? Hapana. Sawa, endelea kukaa hapo hapo nje. Alikata simu na kuuliza, aliondoka saa ngapi? Aliuliza rais. Karibu dakika 40 hivi mheshimiwa rais, alijibu askari mmoja. Lakini samahani mheshimiwa, waliondoka na askari mmoja kati yetu, Mwanaidi, aliongeza askari mwingine. Mr. Jamari alitazamana na rais wakiendelea kuchekecha akili zao. Hivi kuna uwezo wa yeye kuwa ameenda hospitali kweli? Aliuliza Mr. Jamari. Embu tuelekeni hospitali. Alitoa kauli hiyo Steven, na wakati huo walianza kugeuka kwa ajili ya kuingia ndani ya gari, lakini ulisikika mlio wa risasi na wote waligutuka na kutizama umetokea wapi. Lakini baada ya kushindwa kufahamu umetokea wapi, sasa walianza kutizama, je, imempata nani kati yao? Na kila mtu aliuliza na kujitazama mwili wake, na ghafla mmoja kati ya wale maaskari waliokuwa pale alipiga kelele na kusema, Mheshimiwa, Mheshimiwa. Alipiga kelele askari mmoja na alitazama chini, kisha akaanza kujitazama mwili wake, huku kila mtu akianza kumtizama rais. Ghafla alisikia maumivu katika tumbo lake na kuanza kujitazama taratibu. Alianza kuziona damu katika tumbo lake, na hapo hapo alizingirwa na walinzi wake, huku wengine wakimuingiza ndani ya gari na kuondoka naye eneo lile. Nini? Kwa nini umempiga risasi? Aliuliza mke wa rais. Ni vigumu kumpata huyo binti kwa ajili ya kumuua kwa sababu ulinzi mwingi uko juu yake. Sasa hivi ni rais kwa sababu ulinzi mwingi utakuwa juu ya rais, alizungumza dereva yule wa rais na kukata simu. Muda huo nao alikuwa eneo lile lile la hospitali. Mbona watu wamekuwa wengi tena? Aliuliza Rama aliyekuwa amekaa karibu na Mwanaidi pamoja na Kisna. Hebu nisubirie. Ilisikika sauti ikitoka nyuma yao na waliweza kujificha. Inabidi nifanye haraka. Alikuwa ni dereva wa rais aliyekuwa amevalia nguo za kidaktari na kuifunika sura yake. Sina imani naye, alizungumza Kisna na kuanza safari ya kumfuata nyuma kwa makini. Rama na yeye alianza kuondoka, lakini alishika mkono na Mwanaidi. Unaenda wapi? Rama alitabasamu na kushika mkono wa Mwanaidi, kisha aliupandisha hadi juu ya mdomo wake na kuutizama usoni. Kwa makini, alijibu Rama na kushusha mkono wa Mwanaidi kisha akaondoka zake. Mwanaidi alimshika tena mkono na kumwambia, kwa makini, alijibu Mwanaidi na kuachia tabasamu. Alijitazama na kuanza kutoa nguo zilizokuwa tumboni mwake huku akianza kutabasamu. Na katika kituo cha polisi walionekana kundi kubwa la waandishi wa habari wakiwa eneo lile, huku wengi wakihitaji kujua ni kipi kilichotokea eneo lile. Upande wa Jacqueline aliweza kuzinduka tena na kumtizama Beatrice aliyekuwa bado yupo katika usingizi. Nafikiri nimeshamaliza kile nilichokuwa nahitajika kukifanya. Sasa nipatie huyo mwanamke, alizungumza Jacqueline na kumtizama mganga yule ambaye alikuwa akimpiga na unyayo sehemu za tumbo, kisha akamwagia unga unga ambao aliujua mwenyewe. Baada ya hapo Jacqueline alijihisi vizuri kisha akaamka na kumtazama Beatrice. Nafikiri ni halali yangu kuanzia sasa, alizungumza Jacqueline na kumfuata Beatrice ambaye alimtizama na kumuona amelala pembeni. Aliweza kuona chungu kilichokuwa na maji ya moto.
Alikifuata na kukwapua ndani ya moto ule, kisha akamwagia Biklis maji yale ambaye alipiga kelele na kuzinduka. Kelele zile pia zilisikika katika chumba cha hospitali alichokuwa amelazwa Biklis na kumfanya mtu yule aliyekuwa akiingia katika chumba cha Biklis kama daktari anyooshe na kuingia chumba kingine, na hapo ndipo alipopata nafasi Kisna ya kuingia ndani ya chumba kile kama daktari pamoja na Rama aliyekuwa amevalia nguo za kidaktari pia. Kisna alifika na kumshika Bikris, Bikris. Aliendelea kuita, lakini wakati huo aliendelea kuweweseka na kufanya mitambo iliyokuwa katika kile chumba ianze kupiga kelele. Aliingia ndani daktari mmoja aliyekuja kujua ni kipi kinaendelea kwenye kile chumba, huku walinzi wakiendelea kusimama pale na kuweka ulinzi. Daktari, amekumbwa na nini? Mbona anafanya hivi? Aliuliza Kisna. Nahisi ni mshtuko tu, kuna kitu. Kabla hajamalizia kuzungumza aliwatizama. Nyinyi wakina nani? Aliuliza daktari yule na kuanza kutoka nje kwa ajili ya kwenda kuwaita walinzi waliokuwa wako nje. Aliingia nesi na alisema, waite hao walinzi waliokuwa ndani sio madaktari. Hata aliyeingia ndani sio nesi. Alimalizia kuzungumza kauli Mwanaidi na kumzimisha. Tufanye nini sasa? Aliuliza Rama. Tunamtoa eneo hili, alizungumza Kisna na kumtizama Bikris. Kivipi sasa? Aliuliza Mwanaidi. Kisna alitabasamu na kusema, kama nesi. Baada ya dakika tatu alionekana Rama akitoka huku akiwa na Kisna na Bikris ambaye walimvisha nguo za kinesi huku wakijitahidi kumshika na kumfanya asidondoke. Ana shida gani? Mbona aliingia akiwa mzima? Aliuliza askari mmoja. Kidogo mguu wake umeshtuka, alijibu Rama na kuendelea kutembea. Hebu subiri, alizungumza askari huyo na kufungua mlango wa chumba alichokuwa amelazwa Bikris. Aliona mtu kitandani kisha akasema, sawa. Rama aliondoka na wakati huo nao pia Mwanaidi alijitoa katika kile kitanda alichokuwa amelala. Hawa pumbavu hawa, yaani wananiacha mimi ndani afu anaondoka na mwanamke mwingine? Alizungumza na kuamka kitandani kisha akarundika mito kitandani na kuifunika. Hapo hapo mlango ulisikika kitasa kikifunguliwa na Mwanaidi alijificha ndani ya choo kilichokuwa kipo ndani ya wodi ile. Aliingia ndani dereva yule aliyekuwa amepewa kazi na mke wa rais ya kumuulia mbali Bikris. Alipofika aliweka bastola yake silence kisha akapiga risasi za kutosha kitandani na baada ya hapo alifungua shuka lile ili kuthibitisha. Wakati wanao nje alionekana daktari mwingine akija tena katika chumba kile cha Bikris. Ha? Mbona muda mchache hivyo anaingia madaktari wengi namna hii? Aliuliza askari mmoja na mwingine aligutuka. Kisha akakoki pistol yake na kuanza kuingia ndani ya chumba kile. Wakati wanao dereva yule alikuwa akifunua shuka na aliweza kukutana na mito iliyokuwa imejipanga kitandani. Hapo hapo alipigwa risasi ya mkono na kujibu mashambulizi huku akitokomea kupitia dirishani kwani alikuwa ameshaandaa kamba. Mkamateni! Mkamateni! Ndio sauti iliyosikika na kumfanya Rama pamoja na Kisna waongeze spidi huku Mwanaidi akitoka katika kile chumba akiwa amevaa nguo za askari mmoja baada ya kumzimisha. Upumbavu gani huo? Mbona matatizo yanakuwa mengi? Alizungumza na ghafla alisikia sauti ikimwamuru asimame na anyoshe mikono yake juu. Alifanya hivyo na kujilaumu. Wallahi nina bahati mbaya mimi. Alizungumza Mwanaidi na kuanza kugeuka, ila kabla hajageuka hapo hapo lilirushwa bomu la machozi na hapo alivutwa upande mwingine. Salim, aliita Aisha na kumtizama. Umeona taarifa ya habari? Hata nashindwa kuelewa ni kitu gani kimeikumba hii nchi. Inawezekanaje rais akapigwa risasi tena kinachoshangaza ni kwenye kituo cha polisi? Siongelee hilo. Naongelea kuhusu mwili wa Biggs kwamba haonekani tena hospitalini. Na wamesema kuwa kuna mtu aliweza kuvamia pale na kupiga risasi, lakini tayari mwili ulikuwa umeshaondolewa maeneo yale. Nini? Aliuliza Salim ambaye habari hizi zilikuwa ni mpya katika masikio yake. Huko nako alionekana John akipasua chupa ya pombe na kuunguruma kwa hasira kweli kweli. Mnacheza na akili yangu, si ndio? Sasa nitawaonyesha, alizungumza John na kumtazama Osama. Lakini kuna kitu kinanichanganya. Kama ni wao wamemchukua Biklis, huyu aliyekuwa anataka kumuua ni nani? Aliuliza Osama, na John alitabasamu na kusema, wanataka kutuchanganya tu akili hawa, lakini na uhakika ya kuwa wao ndio wamemchukua Biklis. Upande mwingine, hivi ni ujinga gani mnaoniambia tena? Yaani baada ya kumtafuta mjukuu wangu kwa miezi yote hatimaye mnampoteza tena? Hivi mnaongea nini kwa mfano eti?
Aliendelea kuzungumza Bisi Jamari ambaye alionekana kuchanganyikiwa na wala hakuchukua dakika nyingi. Alidondoka chini na madaktari walimwahi. Huku nako katika nyumba ya rais ulinzi uliongezwa maradufu na kumfanya mke wa rais kuwa katika hali ambayo inamkera kweli kweli. Yuko wapi babangu kwa sasa? Aliuliza mtoto wa rais. Tumemhamisha katika hospitali ya mwanzo na kwa sababu katika hospitali nyingine na huko atakuwa yuko salama zaidi, alizungumza mlinzi mkuu wa nyumba ya rais. Hospitali gani hiyo? Aliuliza mke wa rais. Utatuia radhi kwa kuwa mpaka sasa hatujui yupi ni mwema na yupi si mwema kwa upande wake, hivyo kwa usalama wake hilo itakuwa ni siri baina ya sisi tunaohusika na kumwekea ulinzi, alijibu. Upumbavu gani huo? Alilalama mke wa rais, na hapo hapo aliingia kijana mwingine na kutoa taarifa. Aliyemshambulia binti wa rais ameshajulikana baada ya DNA na baadhi ya damu yake zilizoweza kudondoka wakati aliposhambuliwa. Dereva wa rais Bwana Karole Junior. Nini? Na kuna uwezekano mkubwa kuwa ndo yeye aliweza kumshambulia rais, kwani maganda zilizopatikana katika kile chumba cha binti wa rais ndo hizo zilizotolewa katika mwili wa rais, alizungumza askari yule aliyekamata taarifa mara pale. Kama yule dereva aliyesababisha hayo, basi aliyemtuma ni huyo hapo, alizungumza mtoto wa rais akimnyosha kidole mama yake. Nini? Aliuliza mke wa rais na kusimama kwenye kiti chake. Huyu mtoto hivi anaweza kufikiria kwamba inamtuma mtu akamuue mume wangu? Aliuliza mke wa rais. Kama hamtaki kumpoteza ushahidi, basi mkamateni mwanamke na mkamtie ndani, la sivyo atamuua huyo dereva, alizungumza mtoto wa rais na kusimama. Lakini hatuna ushahidi ya kuwa huyu ni mama yako, alizungumza mlinzi yule. Basi msije mkaniuliza baadaye niwezaje kuyafahamu hayo, alizungumza na kuondoka huku walinzi kadhaa wakimfuata nyuma. Huyu mtoto mwana haramu kabisa huyu, nilibadilishiwa nini? Alizungumza mke wa rais na kujifanya kuzimia. Alibebwa na kupelekwa chumbani kwake kisha mlango ukafungwa. Alifumbua macho yake na kutoa simu yake kisha akaweka laini nyingine na kutuma ujumbe wa picha. Huko nako alionekana Osama akifungua ujumbe wa picha na kutabasamu. Jioni, nafikiri mamako hahusiki na ile. Kuna kazi nimeipata, hebu narudi, alizungumza Osama na kuondoka zake. Huko nako alionekana dereva yule wa rais akiwa amekaa katika kijibanda kidogo huku akijiuliza, huyo mwanamke anakuja saa ngapi? Ishakuwa barai, maana damu nyingi zinanitoka. Ndio nimekuja kupunguzia maumivu, alizungumza Osama na kumpiga risasi ya kichwa, hali iliyomfanya afariki pale pale pasina kupiga kelele yoyote. Kati ya watu niliwahi kuwaua kifo cha upole upole, yani wewe ni mtu wa kwanza. Lazima unishukuru kwa hichi nilichoweza kufanyia, alizungumza Osama na kumpiga picha kisha akamtumia mke wa rais. Hatimaye tatizo hili limekwisha, alizungumza na kushusha pumzi ndefu kisha akaweka earphone masikioni mwake na kuanza kula mziki taratibu kabisa. Sasa amebaki huyu mbwa Bikris, ila mpaka kesho lazima nitajua kwamba yuko wapi. Hebu acha kwanza nipumzike kwa leo. Hayo ndiyo maneno ya mwisho aliyozungumza kabla ya kuongeza sauti katika simu yake. Taarifa ya kukutwa mwili wa mtu karibu na jumba bovu lililokuwa katikati ya mji ziliweza kufika katika kituo cha polisi na walifika eneo lile huku wakijaribu kutambua mwili wa yule mtu alikuwa ni nani. Huku nako alionekana Kisna akiwa amekaa pembeni ya mwili wa Beatrice, huku pembeni akiwa Rama pamoja na Mwanaidi waliomwacha na kuelekea sehemu nyingine. Unachambua chambua nini ndani kwangu? Aliuliza Bwana Idi huku akijaribu kuhamisha baadhi ya vitu vyake vilivyokuwa eneo lile. Nashangaa tu, kumbe kuna uwezekano mtu wake kuwa mchafu zaidi kuliko hata mtu wa kiume. Uchafu kwangu uko wapi? Aliuliza Mwanaidi. Kwani nimetaja jina lako? Aliuliza Rama na kumsogelea karibu. Sawa, alijibu Mwanaidi na kuendelea kukusanya nguo zake. Huku nako alionekana Kisna akiwa anapapasa mwili wa Beatrice na kutabasamu. Hatimaye nimekupata Beatrice, amka basi. Amka, nipo karibu yako. Vipi, uhisi hata uwepo wangu karibu yako? Aliuliza Kisna na kuendelea kumpapasa mkono wake. Kisna, aliita Beatrice ambaye tayari alikuwa mikononi mwa Jaki. Kwa nini unahitaji jina lake? Aliuliza Jaki na kumfuata Beatrice ambaye alimfunga kwa kamba na kuanza kumburuta. Akampiga kibao na kuanza kumsukuma Beatrice na kumvuta nywele zake zaidi. Unawezaje kumtamka mume wangu katika mdomo wako? Aliendelea kuulizia Jaki huku akimshushia kipigo Beatrice. Kisna naye alihisi maumivu ndani ya moyo wake na aliushika mkono wa Beatrice. Mbona nahisi maumivu ndani ya moyo wangu? Tafadhali unaweza kuamka Beatrice? Sijihisi tena vizuri ndani ya moyo wangu kabisa, amka basi. Aliendelea kulalamika Kisna na kumshika mkono Beatrice aliyekuwa akiweweseka mwili wake. Kuna nini tena? Mbona hivyo? Aliuliza Kisna na kumuita Rama ambaye alifika akiwa na Mwanaidi.
Nini, mbona anatetemeka? Aliuliza Mwanaidi. Sijui, hata mimi najihisi vibaya, alijibu Kisna. Sikutaka kupinga kwa hili, lakini sikuzani kama ni wazo kumtorosha hospitalini Big Chris, maana bado hajapona na ni vigumu kwa sisi kutoka nje, maana tunatafutwa na taifa zima kwa sasa, alizungumza Rama, na Kisna alibaki akiwaza. Huyu mtoto kaenda wapi? Alijiuliza Mrs. Murphy aliyekuwa akijaribu kumtafuta Jackie. Ina katika wiki ya pili sasa bado sijamtia machoni. Nikaripoti kituo cha polisi au nifanyaje? Alijiuliza Mrs. Murphy. Atakuja tu, alijibu George na kuelekea chumbani kwake. Huyu mtoto, alilalama Mrs. Murphy, na hapo hapo ndipo mlango ulipofunguliwa na aliingia Jackie. Wewe ulikuwa wapi? Aliuliza Mrs. Murphy. Kuna mbwa alikuwa ndani ya njia zangu, nimemtoa sasa, nahitaji kurudi kwa Kisna. Ina maana wewe kinachoendelea ndani ya hii nchi uelewi? Aliuliza Mrs. Murphy na kuchukua gazeti lililokuwa kwenye kiti kisha akampatia. Nini? Aliuliza Jackie baada ya kukutana na sura ya Bickley juu ya gazeti. Ni mtoto wa rais? Aliuliza Jackie. Unamfahamu? Mimi nakuonyesha habari za Kisna kuhusishwa na kumteka binti wa rais, alizungumza Mrs. Murphy na kumtazama mwanae Jackie huku akihisi kuna kitu anakitambua juu ya Bickley. Kulikuwa ni ndani kabisa kijijini, alionekana Mr. Kasim akiwa amelala ndani ya kitanda kilichokuwa na kamba na kuonyesha mwili wake mwingi ukiwa umepakwa dawa nyingi na aina mbalimbali za dawa hizo. Vipi hali yake? Alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 13 akimuuliza babu yake. Siwezi kusema anaendelea vizuri ikiwa bado hata hajaamka, na atakuwa salama kama tukiendelea kumpatia hizi dawa, alizungumza babu yule. Sawa, tumwombee kwa Mungu, alizungumza kijana yule na kuendelea kutwanga dawa zilizokuwa kwenye kinu. Alionekana mke wa rais akipiga simu na ilipokelewa. Halo, umefanya upuzi gani? Umewezaje kuacha mwili wake pale ulitakiwa uteketeze? Aliuliza. Lakini ulinipa hela ya kumuua na sio pesa ya kuteketeza mwili, alizungumza Usama. We mpumbavu, alitokana mke wa rais kabla ya kukata simu na kutoa laini, kisha akaweka mahala ambapo alihisi ni sahihi na hakuna mtu yoyote atakayeweza kuiona. Wakati huo nao mwanae alikuwa yuko pembeni ya mlango na aliweza kuona mahara alipoiweka laini ile. Je, nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 14 ya simulizi nzuri iitwayo Nafsi. Mimi ni Director Owen, imetungwa na kuandikwa na mwanadada Salim Ramadhan, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ni kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo.